Kibanio ambaye ni dada wa Karobo ameonekana kutokutambuliwa na baba Karobo punde alipowasili kumsalimu kaka yake. Sasa swali ni je, ina maana Karobo hajachukua unywele na kuutupa chooni au imekuwaje? Na kwa nini dada yake awe na kumbukumbu za kumkumbuka kaka yake? Ina maana amepona au dongoso lile ambalo alichapwa lilikuwa ni dongoso kwa ajili ya kutokupiga hatua za kwenda kwa mganga peke yake? Kibaya zaidi, baada ya malumbano kadhaa, dada yake na Karobo anafukuzwa na baba Karobo au kaka yake, huku akitaka kupigiwa kelele za mwizi punde akikiuka kile ambacho anaambiwa. Then Karobo aliporudi kutoka shule anaambiwa na baba kuwa kuna mtu kaja hapa, anasema oh, nimekuja kukusalimu kaka yangu, nimemfukuza tena, angejichanganya nusu nimpigie kelele za mwizi. Haitoshi, Fashion face to face na baba Karobo kitaa akiwa anamjuza kuhusu Zuriat na dalili za kuwa na mahusiano naye. Sasa majibu ya baba Karobo yanaonyesha kuwa yupo timamu kiakili. Je, kapona au vipi? Kwa sababu ameambiwa na hisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya wewe na Zuliat, kwa sababu hivi karibuni nilikujuza kwamba kuna kitu na hisi kwamba wewe na Zuliat ni wapenzi, lakini ulikataa, ila nimeanza kupata uhakika kwamba wewe na Zuliat mna mahusiano. Uzuri ni kwamba baba Karobo amesimama kwenye msimamo ule ule kwamba mimi huwa nasaidiwa na sina mahusiano naye. Then baadaye mama Karobo tunamuona na Fashion wakiwa wanapanga mbinu za kumuua baba Karobo, huku wakipeana update juu ya baba Karobo kujua kila kitu kuhusu ubaya wa mama Karobo. Halafu baada ya muda kidogo inaonekana baba Karobo, au tuseme hivi, anaonekana baba Karobo akitoka pahala na mama Karobo anatokezea ghafla kuja kumpatia msaada wa kumuongoza, ila baba Karobo anakataa. Muda huo kumbuka, mama Karobo na Fashion walikuwa mahali kuteta. Je, ameshuhudia mipango ya mama Karobo na Fashion au imekuwaje? Ila kuna hii clip inaonesha baba Karobo akiwa na Omari, huku dhumuni kubwa la Omari ni kudai simu ile ambayo baba Karobo alichukua kwa Karobo, na tena inaonekana kumbukumbu zake baba Karobo zipo kamili na zinakumbuka kuwa Rahasa ndiye ambaye aliichukua simu hiyo. Je, Rahasa anakumbuka kuwa alichukua simu kwa baba Karobo? Maana baba Karobo amemwahidi kumpatia Omari simu yake punde Rahasa akirejesha. And dhumuni la Omari ni kwenda kuwapa vibaka simu hiyo ili kupata pesa. Sasa kama Rahasa atakwenda kumkabidhi simu hiyo baba Karobo ikiwa haina password wala fingerprint, halafu na video zile zipo mle kwenye simu, itakuwaje? Haziwezi mfikia mama Karobo? Na wao kama kundi la vibaka watatoa msaada gani punde wakiziona video hizo? Haitoshi, kuna tukio hili dogo ambalo limeniuma sana. Nimeona Karobo akiwa anafinywa hatari, na kibaya zaidi Nasra ndiye anayemfinya. Hapa kuna nini? Sasa kwa matukio haya sita, binafsi nahitaji ni kunoa ubongo kwa kina ili ujue kwenye next episode mambo yatakuwaje, ila kiuhalisia mpaka sasa hakuna official update au taarifa ambazo nimezipata kuhusu Baba Yangu Kipofu episode namba 22 inatoka lini, ila kupitia haya matukio sita ya behind the scene nitakupa mwanga ujue nini kinakuja. Tena nitakujuza kwa kina. Cha msingi ni kukaa ama kuketi na mimi unisikilize kwa umakini mkubwa sana. And tuanzie hapa. Mara ya mwisho mzimu ulimtokea Karobo na kumpa ujumbe wa kuchukua unywele wa baba Karobo na hatimaye kuutupa chooni ili mambo yake, amini mambo yakae sawa, kwa maana ya kumbukumbu zake zirejee na kuweza kuwasaidia timu ya Kibanio na wenzake. Sasa kitendo cha kuona baba Karobo anamfukuza dada yake Kibanio kina tafsiri mbili. Moja, punde baada ya Karobo kujuzwa na mzimu kuhakikisha unachukua unywele wa baba yako na kuutupa chooni, mara baada ya Karobo kumaliza kufua nguo, huenda alishindwa kufanikiwa kuchukua unywele huo wa baba yake, hivyo akajipa mawazo kuwa kesho punde nikitoka shule nitatekeleza agizo la mzimu. Ndiyo maana kipindi Karobo yupo shule, hicho kipindi ambacho dada yake baba Karobo ambaye ni Kibanio anafika nyumbani ili kumsalimu baba Karobo na kukuta mambo mapya yamedumu pale. Kaka hamtambui dada yake na kuahidiwa kuwa atapigiwa kelele za mwizi punde atakapokiuka kile ambacho anaambiwa. Hivyo imani yetu ni kwamba punde Karobo akirejea kutoka shule anaweza kufanikiwa kulitenda tukio lile la maagizo ya mzimu na hatimaye baba Karobo akapona. Hivyo kama Kibanio na Baba Karobo wakakutana next time, basi Kibanio atagundua kuwa huenda kuna jambo halipo sawa, na mara moja Kibanio akaenda kulijuza kundi lake na hatimaye wakajua uhalisia wa jambo, na itakuwa ni vizuri kama mwanasheria akiwepo, basi mambo yanaweza kuwa mazuri, na hatimaye mwanasheria huyo akawa ni msaada mkubwa kwa upande wa ukombozi wa timu ya Kibanio pamoja na Baba Karobo. Sasa kama kwenye next episode itaonekana Karobo kashindwa kuchukua unywele wa baba yake na kuutupa chooni, maana yake kipigo kinamngoja Karobo punde kama simu haitarudi kwa Omari, kwa sababu hatujui kama Rahasa atakuwa na kumbukumbu au vipi. Kwa nini ionekane Nasra anampiga Karobo? Ina maana kumbukumbu hana? Hapa lazima kuna kujiuliza maswali mara mbili. Haitoshi, Zoliat hawezi msaidia Baba Karobo kwa sababu atakuja kufukuzwa na muda huo alishamkataa Fashion. Je, atajilegeza kwa Fashion tena ama itakuwaje? Perfect. Hizo ni analytical review zetu mbili. Tukija kwenye analytical review yetu ya tatu inayojumuisha matukio kadhaa madogo ila yana umuhimu mkubwa sana kuweza kuyatambua. Ni dhahiri kabisa simu ya marehemu Tasha itakuwa kwenye mikono ya Omari na vibaka wataipata. Sasa kama itachukuliwa bila Baba Karobo kutambua yaliyomo kwenye simu hiyo itakuwa. Then kama Baba Karobo katika pitapita zake ameshuhudia mazungumzo ya Mama Karobo na Fashion kuhusu njama za kumuua ili punde baada ya mazishi na mambo mengine kutimia amuoe, itakuwaje baadaye hapo? Kabla tujafika mbali, kuna hiki kitendo cha Karobo kuonekana anafinywa kiasi hiki bado kinanipatia utata. Huenda hata kundi la Kibanio halijui changamoto za Baba Karobo, maana hawajapata msaada wa kuondolewa dongoso ambalo walidungwa. Fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda na kufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media lakini pia ni mgeni na series hii ya Babangu Kipofu, unaweza kupata ugumu kidogo kuweza kuelewa kile ambacho Timothy na kujuza hapa ama ninakunoa ubongo, but usiwaze, cha msingi zingatia maelekezo ambayo nimekupatia hapo juu, utakuwa mahala salama zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa tuende kazi. Nimeumia sana baada ya kuona Karobo anafinywa kama wanaua chawa, yaani jinsi ambavyo anamfinya, hapana. Kwa kweli haya maumivu nayajua ama nayafahamu. Niliwahi kufinywa na mama kipindi fulani wakati niko mdogo, we panauma, ni hatari. Then kitendo cha Baba Karobo kumfukuza dada yake na kutaka kumuitia au kumpigia kelele za mwizi ni ishara ya kuwa hali ya Baba Karobo bado haipo imara. Je, ni lini itatengamaa na kumbukumbu zake zikarudi? So far mipango ya kifo cha Baba Karobo inayopangwa na Fashion bila kusahau Mama Karobo inanipa mashaka juu ya usalama wa Baba Karobo. Finally, nijuze mtazamo wako. Baba Karobo mpaka kapone hajapitia magumu kweli, na ni nini ambacho anatakiwa kukifanya Zuliat ili aweze kumsaidia Baba Karobo, maana ndiye mkombozi wetu wa mwisho kwa sasa. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.